Mawaziri ambao wako hapa siku ya leo, Director General, Chairpersons of the board, board members ambao wako hapa, the county executives, members of the county assembly ambao wako hapa, wananchi, hamjambo. Kwa majina mimi naitwa Mheshimiwa Banticha Abdullahi. Mimi ni former member of parliament Isiolo South katika ile 11th parliament. Nimekuwa director National Water Harvesting and Storage Authority, na leo nimekuwa na opportunity na kukuwa na director Makoa ambaye tulikuwa katika hiyo institution. Nimekuwa pia County Executive Committee member for Finance and Economic Planning, lakini leo niko hapa kama speaker wa Isiolo County Assembly. Kwanza kabisa nataka nichukue fursa hii kujumuika na nyinyi na kuhakikishia wageni ambao wako hapa ya kwamba sisi kama County Assembly sisi tunakuwa partners katika mambo ya environment na katika kutunza chemuchemi ya maji. Chairman ya NEMA saa hii alisema katika Isiolo County tuko na 30 wetlands, na hizo 30 wetlands ziko katika ward yetu 10, na hiyo ward 10 inawakilishwa na members of the county assembly ambao ni representative ya wananchi, na wananchi hawa community hawa they are the primary wenye wana conserve hizo wetlands. So mimi nataka kuhakikisha kwamba sisi kama county assembly tuko pamoja na nyinyi kutunza hizo chemichemi ya maji katika ward zetu zote. Ya mwisho, mimi unajua pia ni mwanasiasa na yule ambaye anachunga, I think kuna mwenye alisema kwamba our president is a green president, na kwa hiyo tunasema Rais William Ruto ni tu kwa sababu yeye ndio kiongozi ya kutunza chemuchemu na mazingira wetu. Ya pili, nataka niwaeleze kwamba hapa kwetu Isiolo kiongozi ambaye anaongoza mambo ya environment ni gavana wetu Abdi Ibrahim Hassan, na yeye pia si tunasema nini? Two term. Na wale ambaye tuko na yeye, tuko na super senator wetu hapa ambaye is our first governor. Na imagine Governor Doyo alisimama na Governor Guyo in the last election, na ile ambayo walishindana ni kidogo sana, lakini walileta kitu inaitwangwa political maturity. Ushindani katika siasa si uadui. Mwenye anashinda na mwenye ameshindwa wanarudi pamoja kufanya kazi nini pamoja. That is what we want in our country and that is what we want in our counties. Kwa hayo machache mimi nasema asanteni sana. Hii safari ya kutunza mazingira yetu tuko pamoja. Asanteni sana. Thank you very much.
Waziri wetu, our chief guest Dr. Baraza, Waziri Askul Moe, karibuni Isiolo. Our host Governor mpendwa Abdi Ibrahim Guyo, si mnamuona? Si anatosha? Eh? Haya, mimi kwa sababu mkubwa wangu wako hapa sitaongea sana. Siku ya leo ni siku muhimu kwa tauni yetu ya Isiolo na kaunti yetu ya Isiolo. This is a national event ambayo inawakilisha mambo ya wetlands. Na Isiolo yetu pia iko na wetlands nyingi ambayo mumeona. Sisi kama serikali ya Isiolo ni jukumu letu kuhakikisha kuwa the wetlands are not wasted. Tunatunza na ziwe protected. Waziri na waziri wa asala akiwa hapa hivi, tukiwa tunaongelea mambo ya wetlands, Saa hizi Isiolo yetu iko katika hali ya drought. Gavana wangu amejikakamua. This is an emergency ya kuhakikisha kuwa jamii yetu na mali yote haitaweza kuwa wasted. Kwa hivyo kwa zile mikakati ameweka, we are undergoing an emergency ya drought. As much as the county inajipanga kuhakikisha kuwa imehakikisha kuwa watu watapata msaada ya chakula, wanyama watapata msaada ya chakula. Saa hizi tuko na wageni wengi wa kutoka nje, kutoka Laikipia, Samburu, Marsabit, kwa sababu ya hii competition for the pasture na hii maji kidogo, kumekuwa na conflict. Lakini nashukuru our administration through the national government wameweza kuhakikisha kuwa hawa wageni wametoka. Naamini amani itarudi Isiolo. Kila mtu aweze kuhakikisha kuwa ameishi na amani, biashara yake inaendelea vizuri. Manifesto ya gavana wangu, item number 1 kwa manifesto ni ya amani. Amani ya mfanyabiashara, ya mfugaji, mkulima na yeyote ambaye anaishi ndani ya kaunti ya Isiolo. Wageni wote ambao wanataka kuingia ndani ya Isiolo lazima waelewane na wenyeji. Hataki mambo ya kifua. Kwa hivyo mambo ya protection ambayo tunataka, tumesikia kuna Kuro, Bisan Owo. Those are assets ambazo zinahitaji ziwe protected kwa sababu ni ya jamii. Kwa hivyo mimi nikiwa hapa hivi, tuna support kama county all endeavors tukiongozwa na gavana wetu kuhakikisha kuwa national government na county government zimeshirikiana kuhakikisha kuwa tumetunza environment yetu mpaka those wetlands, mpaka kuwa hizo mito ambayo tuko nayo. Ombi langu, tauni hii tunategemea maji kutoka Meru County. Mahali hiyo maji inatoka, kwa sababu ya ukame sasa imekuwa ndogo, tunashindana na wakulima. Tungekuwa na namna ya kuhakikisha kuwa all stakeholders, kwa sababu watu wale wako ndani ya hii town ni wengi sana, zaidi ya 200,000, kuhakikisha kuwa wakulima pia wajue kuna watu downstreams wanasaidia. So Warma wako hapa, Rua wako hapa hivi, those are concerns that are there. Otherwise nashukuru sana, asante Governor.
Mketi, mketi, wananchi tukufu, mketi. Asante sana Mheshimiwa Gavana. Hebu mnyamaze kidogo tusemezane, masaa imeenda. Halo. Nikisema halo mnasema yes. Halo. Sisi wafugaji tumesoma ama namna gani? Mara moja tu mnashika. Mheshimiwa Waziri Deborah ambaye ni colleague na rafiki, Mheshimiwa Governor wa kaunti wa Isiolo, Mheshimiwa Deputy Governor ambaye ni kijana wetu, wahifadhi wote ambao wako mahali hapa, watu wa National Security ya serikali, miradi tofauti tofauti ambayo zimewakilishwa katika kikao hiki, wananchi wa Isiolo, mabibi na mabwana na vijana, amjambo. Kwa majina naitwa Beatrice Askul Moe. Mimi ni jirani yenu tu hapa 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 karibu hapo. Pia ni waziri wa East Africa Community, Jumuiya ya Afrika Mashariki, na pia wa mfugaji anayetetea maslahi ya wafugaji na regional development. Wakati nilikuja siku hizi sana natamani nikienda.
Nikiripotia Kamachu TV, itaripota 001 Wajombi Kamachu.